Kwenye lile fungu la jana tulikuta mdahalo ambao ulikuwepo kati ya Mafarisayo pamoja na Yesu. Hawa Mafarisayo wao walikuwa wakiwa na hoja, I mean wana swali, na swali lilikuwa limebezi kwenye kutoa taraka, lakini Yesu akalijibu tofauti sana na vile ambavyo wao walikuwa wameliuliza. Yesu yeye alijibu akiwaonyesha kwamba ndoa mlizonazo sasa sizo zile ambazo mimi nilizianzisha. Ndio maana ukisoma sura ya 19 kuanzia fungu la 4, wakati Yesu anarudi anajibu, I mean, akasema hamkusoma tangu mwanzo Mungu aliumba mtu mke na mtu mume, then akaja akawaambia aliyowaunganisha Mungu mwanadamu asiwatenganishe. Kwa hiyo tukafikiri jana kwamba ndoa exactly inaanza kwa mtu mmoja kwanza kabla ya watu wawili kukubaliana kuwa mke na mume. Kwa mantiki hiyo ni vizuri sana kujifunza kuhusu mtu mmoja kuliko kujifunza kuhusu ndoa, kwa sababu msingi wa ndoa upo kwenye mtu. Kwa lugha nyepesi, kama hakuna ndoa maana yake hakuna taraka, na ili ndoa isiwepo inapaswa watu wasiwepo. I mean, bila kuwepo na mtu mmoja wa kike na mtu mmoja wa kiume ambao wakikubaliana wanakula kiapo, wanaingia kwenye taasisi inayoitwa ndoa. Kwa hiyo ni vizuri hawa watu wawili wajielewe wao ni wakina nani. Na tukasoma 2:18, Mungu anasema si vyema mtu huyu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Kwa hiyo Mungu hakuanza kuumba mke, alianza kuumba kwanza msaidizi. Nafikiri tutaendelea kuangalia kwa undani, lakini anza kuelewa hapo. Mungu hakuanza kuumba mke, aliumba msaidizi. Akiwa na maana gani? Alimuumba Adamu akiwa amekamilika. Jana tulisema maana ya neno single ni separate, lakini tukasema unique na tukasema whole. Lugha yetu ya Kiswahili tunasema ni mtu wa tofauti na watu wengine, mwenye vitu vya pekee, lakini aliyekamilika. Kwa hiyo mwanaume anaposema anakwenda kuoa si kwa sababu hajakamilika, hapana. Kinachomfanya aende kuoa ni kwa sababu amekamilika. Narudia, mwanaume kinachomfanya akamilike sio mke, ila ni kujikubali yeye ni nani, lakini cha pili kujua hakuna kama yeye, lakini cha tatu yeye ni mtu aliyekamilika. Kwa nini tulisema hivyo? Nimesema tu mwanaume, vice versa is true, hata kwa mwanamke ni hivyo. Na Mungu alipokuwa akimuumba Adamu alikuwa na mahusiano binafsi kati yake na Adamu. Kwa hiyo single iliyo sahihi ni mahusiano kati ya mwanaume peke yake na Mungu pasipokuwa na mwanadamu mwingine. Lakini kisha Mungu akamuumba mwanamke pia, alimuumba vivyo hivyo. Mwanaume alikuwa amelala, akamuumba mwanamke. Mungu akiwa anamaanisha kwamba pia anahitaji mahusiano binafsi kati yake na mwanamke. Halafu aliyekuwa amebeba concept ya ndoa hakuwa Adamu. Concept ya ndoa alikuwa Mungu mwenyewe, maana ndiye manufacturer, ndiye ambaye ana program yote, ndiye anajua anachotaka kiwe. Kwa hiyo Adamu anapomwona mwanamke ama kabla Adamu hajapewa mwanamke, utagundua kwamba Mungu mwenyewe alisema si vema mtu huyu awe peke yake. Haikuwa na maana Adamu alikuwa na upungufu. Hicho ndo kitu muhimu sana natamani ukielewe. Haina maana Adamu alikuwa na upungufu, hapana, ila Mungu alikuwa hajamaliza programu yake aliyonayo. Kwa hiyo Mungu anaposema si vema mtu huyu awe peke yake, Adamu hakuwahi kurealize kwamba ana upungufu na anamuhitaji mtu. Lakini Mungu alikuwa anajua programu aliyonayo, na alipomuona Adamu amekwisha kuwa single, ndipo Mungu anamuumba mwanamke naye akiwa single. Halafu anampresent kwa mwanaume. Mwanaume anapomuona anasema sasa huyu ni mfupa katika mifupa yangu. Kwa hiyo mwanaume anachagua kwamba huyu mwanamke sasa awe mke wangu. Jana pia nikatoa tofauti kati ya walivyoumbwa wanyama na sisi binadamu. Wanyama hawakupewa uchaguzi kwenye ndoa. Ukisoma Biblia yako utaona Mungu aliwaumba automatically wawili wawili. Kwa hiyo wao hawana choice, wanakurespond. Lakini ukija kwa mwanadamu, Mungu hakuumba hivyo. Mungu alianza kumuumba mwanadamu mmoja peke yake, kisha akamuumba mwanadamu wa kike, alafu wakapewa nafasi ya kuchagua kuingia kwenye taasisi ya ndoa. Kwa nini Adamu anapewa kuchagua wakati walikuwa wawili tu? Ni kwa sababu ndio mwanzo Mungu anaanzisha kuchagua, na Mungu anaanzisha anavyotaka iwe duniani. Ndio maana hakumuumba mtu wa pili mwanaume, Alimuumba mtu wa pili mwanamke, na akijua hawa watu wote wawili wana uhusiano na mimi na wamekamilika, hawana mapungufu yoyote, hata taasisi yao ya ndoa itakuwa salama. Ndio maana Adamu akiwa ndani ya bustani ya Eden, ndoa haikuwa na shida. Lakini sasa dhambi ilipoingia, ndoa kidogo imekuwa na shida. Lakini katika shida tulizonazo kwenye ndoa, bado tunarudi kwenye mwanzo. Mwanzo inasemaje? Tunaishi kwenye dunia ya dhambi, sio watu wote wakamilifu, lakini mwanzo Mungu alitakaje? Utakuja kugundua kwamba katika ulimwengu tunaoishi sasa, cha kwanza ambacho Mungu anachokihitaji sio mimi kuoa, sio mimi kuolewa. Cha kwanza ambacho Mungu anakihitaji ni mahusiano yako wewe binafsi na Mungu. Kwa nini? Kwa sababu Mungu anakujua wewe na anajua sifa za wewe kukamilika kuweza kupaswa kuwa na mwenzi wako. Kwa mantiki hiyo, unahitaji kutumia muda mwingi sana kumuhitaji Mungu maishani mwako kuliko kumuhitaji mke, kuliko kumuhitaji mume. Na ndio maana nitasema mbeleni, wako watu walioishi duniani bila wake na hawakuwa na mapungufu yoyote, na mbinguni watakuwepo. Mmojawapo ni Yesu mwenyewe, hakuwahi kuoa. Paulo hakuwahi kuoa. Eliya hakuwahi kuoa. Elisha hakuwahi kuoa. Danieli hakuwahi kuoa. Kwa hiyo tusije tukafikiri kwenye akili zetu kwamba ndoa ndio kila kitu. Maana jana niliwasomea kitabu cha Wakorintho wa pili 4:4. Shetani leo duniani ameleta elimu mbaya sana. Ametuaminisha hivi: soma, maliza shule, pata kazi, olewa. Kwa hiyo kuolewa napo ni miongoni mwa kitu ambacho jamii imeifanya kuwa ni compulsory. Yaani ili uweze kuonekana kwenye jamii umekamilika na ni mtu kamilifu, ni lazima uwe kwenye ndoa, which is wrong. Kinachonifanya niingie kwenye sio ili nikakamilike, hapana. Mimi ni mtu single niliyekamilika kabla sijaingia kwenye ndoa. Kwa hiyo ndoa ni uchaguzi wa kushare kile ambacho Mungu ameniumbia pamoja na yule ambaye ninampenda kuingia naye kwenye mahusiano. Kwa mantiki hiyo, ni waombe wale ambao bado hatujaingia kwenye ndoa, huu ni muda mwafaka sana kwako wa kumtafuta Mungu maishani mwako. Usifikirie kupata mke mzuri, usifikirie kupata mume mzuri, ila fikiria wewe kuwa mume mzuri, fikiria wewe kuwa mke mzuri, invest wewe kuwa mtu wa maana. Biblia inasema kitabu cha Hosea 4:6, watu wangu maarifa. Sasa kabla hujaingia kwenye ndoa, anza kutumia muda mwingi sana kupata taarifa za kitu unachokihitaji kabla hujakiingia. Kwa hiyo ukishagundua kwamba okay, cha kwanza ni kujenga mahusiano na Mungu, cha pili ni kuhitaji kujua Mungu alikuwa na makusudi gani kwenye taasisi inayoitwa ndoa. Nikisha kuijua sasa, basi ninapoingia naamini nitaingia vizuri. Lakini kikubwa ninachokifurahia, ukishakuwa na mahusiano ya kweli na Mungu, Mungu yeye ndo atasema it is not good for a man to be alone. Mungu atasema si vema uwe peke yako, then atakupatia mtu wa kufanana na wewe. Ninaogopa kusema kwamba ukikutana na mtu anayesema kwamba haya maisha yamenichosha, sasa nahitaji mtu, siwezi kuishi bila mtu, huyo hafai kuoa. Narudia, hafai, kwa sababu yeye anafikiri kwamba mtu mwenzie ndiye atakayemkamilisha. Na leo nataka nizungumzie hapo kwenye hizi dakika chache zilizobaki, nataka tu dig kidogo hapo. Kwa nini leo watu wanasema mimi sasa siwezi kuishi mwenyewe, umefika wakati sasa nahitaji kuoa. Kwa nini watu wanafikia kwenye hiyo point ya kusema hivyo? Nini kinachowaendesha mpaka wanasema hicho? Hizi zimekuwa ni kauli za kawaida na watu wanaziona ni za kawaida, lakini niamini mimi ni kauli hatari sana kwenye mahusiano. Wako watu leo wanatumia kauli za I can't take it anymore. Wako watu wanasema I'm tired of being single, wakiwa hawajui maana ya neno single, lakini bado watu wanasema I need a mate now, I'm growing older and life is passing me but no one asked to be with me. Wako watu ambao wanajiambia wenyewe what's wrong with me, kwa sababu eti hajaoa au kuolewa, basi anajiona vile kama ana mapungufu fulani. Na hizi hoja zimeleta athari kubwa, na hata wakati mwingine watu wanajisikia kwamba hata kujiua kwa sababu hajaolewa, akiwa anaamini eti ili aonekane wa maana ni lazima awe kwenye ndoa, ili jamii imkubali ni lazima awe kwenye ndoa. Kwa hiyo akiwa hayuko kwenye ndoa anaona amepungukiwa, wakati maana ya neno single ni mtu ambaye yuko tofauti na watu wengine, ana sifa za pekee, Lakini la mwisho ni mtu aliyekamilika, hamuhitaji mtu mwingine amkamilishe. Kwa hiyo ukishaanza kujenga hizi feelings za namna hiyo, ni lazima sasa uanze kujiuliza, nini kinachoniendesha kufikiri kwamba ili mimi niweze kuwa nimekamilika mpaka niwe kwenye ndoa? Nini kinachoniendesha kufikiri hivyo? Umewahi kujiuliza tofauti kati ya Mungu anaposema is not good for a man to be alone, si vema mtu huyu awe peke yake. Okay, Mungu hahitaji tuwe peke yetu. Je, sasa hivi kwenye dunia tunayoishi tuko peke yetu? Jibu ni rahisi kabisa, hatuko peke yetu. Kuwa peke yako haina maana kuwa na mke. Nisikilize vizuri, kuwa peke yako maana yake binadamu uko mwenyewe, hakuna mwingine. Wakati Mungu anaanza kumuumba mwanadamu, Adamu alikuwa mwenyewe, hakuwepo mwingine. Haikuwa na maana huyo mwingine lazima awe mke, ila halikuwa peke yake, hakukuwa na mwingine. Lakini mimi na wewe tunaoongea sasa hivi, mimi na wewe tunaoongea sasa, hatuko peke yetu, tayari tupo na watu wengine. Sijajua lini nitaisema hii vizuri. Kabla haijaingia, changamoto ilikuwa mtu asiwe peke yake. Mungu anisaidie uelewe hii concept, nitaidadavua siku zijazo mbeleni. Kabla dhambi haijaingia, Mungu alikuwa ana plani ya mwanadamu asiwe peke yake. Lakini angalia, dhambi ilipoingia sasa, wanadamu hatuko peke yetu, ila tuna tatizo moja, we are not single. Naomba nirudie hichi kitu nisikilize vizuri, especially uliokuwa jana, ukiunganisha doti utapata ninachokimaanisha. Kabla dhambi haijaingia kwenye Mwanzo 1 na Mwanzo 2, naweza kusema Mungu alikuwa na program ya kwamba mtu asiwe peke yake, lakini huyo mtu alikuwa tayari single. Nikiwa na maana gani single? Nilitafsiri jana, ni mtu tofauti na watu wengine, ana vitu vya pekee na amekamilika. Kwa hiyo Adamu alikuwa ni mtu tofauti na yeyote, alikuwa amekamilika na alikuwa na vitu vya pekee. Kwa hiyo alikuwa tayari single, lakini ambacho Adamu hakuwa nacho, hakuwa na mtu mwingine. Kwa hiyo Mungu akasema si vema awe peke yake. Narudi kwenye dunia ya Mwanzo 3 ambayo tunaishi sisi leo. Sisi leo hatupo alone, tuko na watu wengi, lakini tatizo tulilonalo, hatuko single. Kwa tafsiri ya maana ya neno single, yani hatuelewi kwamba sisi ni watu wa pekee, hatuelewi kwamba mimi nimekamilika, sihitaji kumtegemea mtu mwingine, lakini hatuelewi kwamba tuna vitu special ambavyo Mungu ameviweka ndani yetu. Na kwa sababu ya hiyo inferiority, kuna wakati tunafikiri kwamba nitakapoolewa ndio nitaonekana mimi sasa ndo mwanamke. Kwa hiyo wanamke wangu unategemea niolewe, eti nikiwa sijaolewa mimi sio mwanamke. Na kwa sababu hiyo wadada wengi wameingia kwenye wimbi la kujikuta wanakuwa single mother. Kwa nini? Kwa sababu wana struggle kufikiri kwamba ndoa ndo inamfanya awe mwanamke. Trust me, wewe ni mwanamke hata kama hauko kwenye ndoa. Usije ukafikiri kwamba eti ndoa ndo inakufanya wewe kuwa mtu kamilifu. Hapana, wewe ni mtu mkamilifu hata kama bado hauko kwenye ndoa. Nilitoa mfano jana nikasema kenge ni kenge tu, hata umweke wapi. Kwa hiyo vile ulivyo sasa kabla hujawa kwenye ndoa ndivyo utakavyokuwa ukiwa kwenye ndoa. Usije ukafikiri kwamba ndoa itakubadilisha kuwa tofauti na ulivyo sasa. Kwa nini nimesema hivyo? Ukisoma kitabu cha Mwanzo, naomba nisome kidogo. Nimetoa maelezo mengi ili ieleweke concept tunayotaka tujifunze leo. Ukisoma kitabu cha Mwanzo 1 fungu la 8 lina haya maneno. Mungu anasema hivi, kabla dhambi haijaingia. Mungu anasema katika kitabu cha Mwanzo 1 fungu la 28 anasema hivi, Mungu akawabariki. Neno kubariki kwa lugha ya Kiebrania, Mungu akawaruhusu. Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitiisha, mkatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi. Mimi leo nataka nidili na hili neno, akawaambia zaeni mkaongezeke. Nisikilize vizuri. Kuna maneno mawili napaswa uyajue na kuyatofautisha kwenye maisha yako ukiwa ndani ya ndoa na ukiwa bado hujaingia kwenye ndoa. Tulio kwenye ndoa nisikilizeni kwa umakini. Vijana ambao mnatarajia kuingia kwenye ndoa, sikiliza hichi kitu kitakusaidia. Biblia inasema si vyema mtu huyu awe peke yake, acha hiyo. Lakini inasema hivi, zaeni mkaongezeke. Sasa nisikilize. Wakati Mungu ana plani kumuumba mtu, alitengeneza foundation ya single, alimtengeneza Adamu peke yake. Wakati Adamu akiwa peke yake, yeye alikuwa anajiona yuko peke yake, Lakini Mungu alipokuwa akimwangalia Adamu alikuwa anamuona mke wake ndani ya Adamu. Come on. Sijui kama hii concept inaeleweka. Wakati Adamu amesimama mbele za Bwana jana, Adamu hajui kwamba ndani yake kuna mwanamke, ila Mungu anajua kwamba ndani ya Adamu nitamtoa mwanamke. Mungu alichagua, hakuchaguliwa. Ni mapenzi yake, alichagua kwamba mwanadamu atatokana na mavumbi ya ardhi wa, lakini mwanadamu wa pili nitamtengeneza kutoka kwenye ubavu wa Adamu. Ukisoma Biblia yako kitabu cha Mwanzo 2, Mungu akachukua sehemu ya mwili wa Adamu akautengeneza na akaupulizia pumzi ya uhai ukawa nafsi hai. Kwa hiyo Adamu alikuwa ni mtu wa kwanza pasipo kuwepo tendo la ndoa. Adamu akamzaa mwanamke. Adamu anamzaa mwanamke bila tendo la ndoa. Mungu mwenyewe anafanya upasuaji, anatokea mwanamke. Lakini Mungu ana program. Program gani? Mungu anasema hivi, mtu wa kwanza nilimtoa kwenye mavumbi ya ardhi, mtu wa pili nimemtoa kwa Adam. Sasa huyu mtu wa pili nitamuumba akiwa na mfuko wa uzazi, wakati Adamu yeye nimemuumba akiwa na mbegu. Kwa lugha nyepesi, receiver na mwanaume ni giver. Kwa nini ni giver? Tulianza kwanza kumtoa mwanamke kwetu. Mwanamke alipotokea, leo hii mwanaume anampa mwanamke mbegu, mwanamke anazipokea, anazimultiply, anamtoa mtoto. Sasa Mungu akatengeneza program. Program gani? Mungu anasema hivi, nahitaji iongezeke, lakini ili dunia iongezeke, natengeneza program. Kutakuwa na mwanamke na mwanaume, na kutakuwa kuna tendo la ndoa, na tendo la ndoa litapelekea watoto wazaliwe. Anayetaka watoto sio mwanadamu, anayetaka watoto ni Mungu. Aliyechagua njia ya kupata watoto sio mwanadamu, aliyechagua njia ya kupata watoto ni Mungu. Sasa tofautisha haya maneno mawili, purpose na enjoyment. Listen careful. Purpose, kusudi la ndoa halikuwa kwa ajili ya sex, ila kusudi la ndoa, wawili wakikubaliana hawa wakaingia kwenye ndoa, mimi Mungu nimeprovide sex. Sex kazi yake nini? Ni kuongeza watu. Mimi Mungu nimechagua, nahitaji kuongeza watu kwa njia ya tendo la ndoa. Kwa hiyo, kwa nini nafanya tendo la ndoa? Kwa sababu nashiriki program Mungu aliyoianzisha ya kuongeza watu. Sikilize vizuri, tendo la ndoa hilo napaswa nilifanye wapi? Napaswa nilifanye kwa mwanamke niliyokubaliana naye, nalipaswa nilifanye kwa mwanaume niliyekubaliana naye, na kuingia naye kwenye makubaliano ya ndoa. Na tunapoingia kwenye hayo makubaliano, tunaapa kwamba huyu ndio atakayekuwa mwanamke wangu na huyu ndio atakayekuwa mwanaume wangu, na tutashiriki kulitimiza kusudi la Mungu aliloliweka ndani yetu. Kwa hiyo mimi ninapoapa na mke wangu, tunapoingia kwenye ndoa, tukiwa ndani ya ndoa ndo tunakutana na neno sex, tendo la ndoa. Sasa wakati tunalishiriki tendo la ndoa, Mungu akaongeza kitu kwenye tendo la ndoa. Kitu gani? Akaweka enjoyment. Sikilize vizuri, enjoyment, Kiswahili chake sijui nisemaje, yani kufurahia lile tendo. Tunalifurahia, lakini tukiwa ndani ya ndoa tunatimiza kusudi la Mungu la kuongeza watu. Naomba nirudie, lengo letu la kuoana na kula viapo ni kwa sababu tumekubaliana kulitimiza kusudi la Mungu alilolipanga. Mungu kapangaje? Nahitaji kujaza watu duniani kwa kupitia taasisi inayoitwa ndoa, na hii taasisi inayoitwa ndoa nimeliweka tendo la ndoa kwa kuwapa opposite sex, lakini ndani ya tendo la ndoa mimi Mungu nimeadd enjoyment. Kwa mantiki hiyo, siingii kwenye ndoa kwa ajili ya enjoyment, naingia kwenye ndoa kwa ajili ya makusudi ya Mungu. Yapi? Ya kuijaza dunia. Okay, ili niijaze dunia, Mungu ameprovide nini? Ameprovide opposite sex. Okay, wakati opposite sex zina combine together, Mungu ameongeza, ameprovide kitu kingine, enjoyment. Take this note. Kwa mantiki hiyo, nikiwa niko single mwenyewe, kabla sijaingia kwenye ndoa, sipaswi kusex, sipaswi kufanya tendo la ndoa, na nikifanya nalifanya kinyume na kusudi la Mungu. Kwa nini nikilifanya nalifanya kinyume na kusudi la Mungu? Mungu amelidesign hilo tendo ili kulipopulate earth, ili tuongeze watu. Hajalidesign ili mimi ni enjoy. Leo vijana wengi sana, especially hata sisi wa Kiadventista, tumebadilisha kusudi la Mungu. Hatuko kwenye ndoa, tuko kwenye enjoyment. Naomba nirudie hichi kitu, maana kimeathiri watu wengi sana leo duniani. Leo vijana wengi wanaingia kwenye wimbi baya sana Kwa sababu wamepoteza kusudi, wanafata entertainment, enjoyment na sio purpose. Ndio maana utakuta kijana wa kiume yuko chuo mwaka wa kwanza, anamtongoza mwanamke, wanaingia kwenye mahusiano, hawana mpango wa ndoa, wana mpango wa enjoyment. Kwa hiyo wanakubaliana kwa ajili ya sex, lakini sio kwa ajili ya purpose. Leo duniani binadamu wengi wamefocus na enjoyment na wameshindwa kufocus na purpose. Kijana mcha Mungu aliye single, mwenye mahusiano na Mungu, anaye focus purpose, hawezi kulala au kulalwa na mwanamume yoyote ama mwanamke yoyote. Kwa nini? Kwa sababu anajua tendo la ndoa si kwa ajili ya enjoyment. Tendo la ndoa kwa ajili ya kusudi la Mungu la kuiongeza dunia. Kwa hiyo ninalifanya kulitimiza kusudi la Mungu. Je, napaswa nilifanya nikiwa wapi? Ndani ya ndoa. Okay. Nikiwa ndani ya ndoa ndipo nalifanya, na ninapolifanya napata enjoyment. Kwa hiyo enjoyment hainiendeshi kuingia kwenye ndoa, ila enjoyment nakutana nayo ndani ya ndoa. Kwa nini? Kwa sababu nimekubali kuyafata makusudi ya Mungu. Kama vijana wetu leo wangelielewa hii concept, niamini mimi, tusingekuwa na maex. Kwa nini leo mnafikiri tuna maex? Ni kwa sababu watu wameenda nje na kusudi la Mungu, na wako watu wanajisifia. Yaani mtu anaona sifa kabisa kusema huyu alikuwa ex wangu, huyu alikuwa ex wangu, huyu alikuwa ex wangu. Kwa mtazamo wa haraka haraka, una matatizo, unahitaji msaada. Kwa sababu gani? Haujui kusudi la ndoa. Mimi niwaombe jioni ya leo, Mungu alituambia twende tukazaliane, lakini wawili waliokubaliana na kula viapo wakaingia kwenye taasisi inayoitwa ndoa, wanaruhusiwa kufanya tendo la ndoa na wanaruhusiwa kupata enjoyment na wanaruhusiwa kupata watoto. Lakini sisi ambao bado hatujaingia kwenye tendo la ndoa, hebu epukana na dunia. Shetani jinsi anavyohadaa watu leo. Watu leo unakuta kijana wa kiume ana mahusiano ya wanawake wanne watano, ukimwambia what are you looking for? Enjoyment. Sijui kama mmejiuliza ile swali, kwa nini leo watu wana struggle kutafuta dawa za nguvu za kiume? Wako wanaosema ni kwa sababu it either watu wamepoteza nguvu. Maybe, lakini concept kubwa ni hii: unatafuta nguvu za kiume kwa ajili ya nini? Enjoyment or purpose? Kwa sababu aliyetengeneza mifumo ya kuenjoy ndani ya tendo la ndoa ni Mungu. Kwa hiyo nikimtafuta Mungu nikaingia kwenye makusudi yake, automatically Mungu ataprovide hizo nguvu, kwa sababu Mungu ananiona mimi namuheshimu, naenenda kwa kadri ya mapenzi yake, naishi makusudi yake. Kwa hiyo ninapoingia kwenye hiyo taasisi, God will provide. Ha provide kwa sababu gani? Ana provide sio kwa sababu nalihitaji tendo la ndoa, ana provide kwa sababu nimecop kila procedure anazozihitaji ili mimi niwe ndani ya hiyo taasisi. Kwa hiyo mimi ni wa encourage, najua naongea na wanavyuo wengi kutoka kanisa la chuo, na mimi nimekuwa mwanachuo by then. Namshukuru Mungu na nilisoma hapo miaka ya nyuma. Ushauri wangu kwenu, usiendeshwe na enjoyment, endeshwa na kusudi la Mungu. Ukijiposition kwenye hiyo position, you will be safe na utaona thamani yako duniani. Kwa wazazi tulio ndani ya ndoa, baba na mama, why are we cheating each other? Ni kwa sababu we are looking for enjoyment, not purpose. Kuanzia leo, mwanaume unayenisikia uliye ndani ya ndoa, concentrate na purpose. Kuanzia leo, mwanamke uliye ndani ya ndoa, concentrate na purpose. Tusiendeshwe na enjoyment. Kama hiki kitu tukikielewa, cha kwanza utaanza kuwa mtu wa tofauti. Cha pili utakuwa mtu wa pekee. Cha tatu, hata kama ni baba ndani ya familia yako, utaanza kuona mtazamo mpya wa maisha yako na utamuona mkeo au mumeo katika engo tofauti na ulivyokuwa ukimchukulia mwanzo. Lakini kama ni kijana ambaye bado hujaingia kwenye ndoa, upo chuo, una malengo yako unayoyafikiria siku zijazo, usisahau, usifocus na enjoyment, focus na purpose. Nimalizie kitu kidogo cha mwisho katika hizi dakika 4 zilizobaki, nacho ni muhimu. Nimesema kwamba kusudi la Mungu la tendo la ndoa ni kwa sababu ya kuzaa, kuzaliana. Ndio maana likaekwa tendo la ndoa. We are not alone, hatuko peke yetu, tuko watu wengi. Lakini ninapofikiri kuingia kwenye ndoa, I must pick. Napaswa nichague katika hao wengi. We are not alone, sawa. Leo duniani wadada wako wengi, leo duniani wakaka wako wengi, sawa. Sasa mimi nimeamua nataka kutimiza makusudi ya Mungu, niingie kwenye taasisi ya ndoa. Napaswa sasa nichague yule ninayemchagua na kula naye kiapo mbele za Mungu kwamba Mungu, mimi Peter John nimemchagua Shoma Emmanuel Bulugu hawe mke wangu halali wa ndoa. Na kula kiapo kwa Mungu kwamba hapa ndipo nitakapokuwa nashiriki kutimiza kusudi lako. Hiyo ni kitu muhimu sana, na ndio maana tofauti ya kuwa alone na ndoa ni kiapo.
Kiapo kinanifanya kwamba nimeshamchagua mtu nitakayekuwa naye, lakini nikiwa sijafanya kiapo, watu wote, I'm not alone, na interact na dada, na interact na marafiki na jamii yote, nikiwa siko kwenye commitment. Lakini ninapopick mwanamke naingia kwenye commitment. Nikishaingia kwenye commitment napaswa kuwa responsible. Take notes. Anayetaka kuijaza dunia sio wewe, anayetaka kuijaza dunia ni Mungu. Narudia kwa sababu najua iko siku nitatoa nafasi ya maswali, sitaki utatazike kwenye hii concept ya leo. Anayehitaji kuijaza dunia ni Mungu, sio wewe. Sasa inawezekana kwa sababu tuko kwenye dunia ya dhambi, wewe ukakusudia kuingia kwenye kusudi la Mungu, ukaingia kwenye ndoa, ukaanza kulishiriki ndoa ili uweze kuzalisha kusudi la Mungu la kuzalisha wa binadamu, lakini Mungu akachagua. Sikiliza vizuri, Mungu pia akaamua, ni kweli Peter, umeingia kwenye ndoa, umetimiza kusudi langu, lakini mimi Mungu nimechagua wewe na mke wako hamtazaa. Kumbuka, anayehitaji watoto sio mimi, sio mke wangu, ni Mungu ndo anahitaji kuijaza dunia. Kwa hiyo Mungu akiamua mimi na mke wangu tusizae, hiyo si sababu ya kuvunja ndoa, kwa sababu anayetaka watoto sio sisi, ni Mungu. Sisi ni vifaa vinavyotumika. Kwa hiyo Mungu anaweza akachagua kwamba wewe Peter, sasa mimi nimechagua hautazaa. Haina maana kwa kutokuzaa kwangu eti mimi ni dhaifu, eti mimi nina mapungufu, eti nianze kumwacha mwenzangu, eti nianze kujiona kwa binadamu wenzangu eti mimi nina kasoro. No, sina kasoro, ila Mungu ameyatimiza makusudi yake, alichagua hivyo. Sasa kama Mungu amechagua hivyo, mimi ni nani niende against na yeye? Kwa hiyo baada ya kusema naachana na mke wangu, baada ya kuona sijakamilika, huo ndio wakati mwafaka kumgeukia Mungu na kuishi kwa kumtumaini yeye. Nilitamani niliweke hili sawa, kwa sababu mtu mwingine anaweza akanielewa vibaya. Okay, kusudi la ndoa la sex ifanyike ndani ya ndoa ili watu wazaliane, lakini mbona kuna wengine wako ndani ya ndoa ni waaminifu, lakini hawazaliani? Kumbuka, sio sisi tuliohitaji kuizaa dunia, Mungu ndo alihitaji kuijaza dunia, na Mungu akachagua kwa mapenzi yake bila kulazimishwa kwamba wataijaza kwenye ndoa mke na mume. Lakini huyo huyo Mungu anaweza pia akachagua kwa mapenzi yake kwamba Pastor Peter na mke wako ninyi hamtashiriki kujaza dunia, mtashiriki tendo la kujaza dunia, lakini mimi Mungu nimechagua hamtazaa. Kwa hiyo mimi na mke wangu tutashiriki tendo, lakini hatutazaa. Hiyo haivunji ndoa wala haitufanyi sisi tuwe hatujakamilika, kwa sababu kuzaa ama kuto kuzaa sio sababu ya mimi kuwa mtu na kukamilika. Mimi nimeumbwa kwa mfano wa Mungu kabla sijazaa. Adamu alianza kuwa mtu aliyekamilika kabla hajazaa. Kwa hiyo sio kuzaa kuliko mfanya Adamu akamilike. Usije ukachanganya hivyo vitu viwili, na ndio maana leo kuna ndoa nyingi zinakufa kwa sababu eti mmoja hazai. Sio kuzaa kuliko mfanya Adamu akamilike. Adamu alifanana na Mungu kabla hajazaa. Ndipo Mungu akaplani mpango wa kuongeza watu duniani, akamruhusu Adamu na mkewe washiriki hiyo program, na Mungu akawabariki wakazaa. Sasa wako Mungu ambao anaweza asituruhusu kuzaa, haina maana eti sisi tuna mapungufu, hatufai na kujidharau kwenye jamii. Leo natamani uondoke na hayo mambo mawili, kusudi la ndoa na enjoyment. Usije ukayachanganya kuenjoy na purpose, don't mix up. Usiendeshwe na enjoyment, endeshwa na kusudi Mungu aliloliweka. Mungu awabariki, naamini akitujalia kesho tutakuwa na package nyingine itakayotusaidia. Asanteni sana.
Asante sana Pastor. Wakati huu ni wakati wa maombi. Taja mambo ya kuombea. Mambo ya kuombea, tuna mambo manne. Jambo la kwanza ni uwepo wa Mungu katika ndoa na familia. Mungu awe kiini cha ndoa na familia. Na jambo la pili ni amani na umoja katika familia na ndoa. Ili italetewa ombi kutoka kwa Mrs. Songo. Na jambo la tatu na la nne atatuletea ombi kutoka kwa Mzee Marco Lamek, ambalo ombi la tatu anasema awasaidie vijana wawe na mahusiano sahihi sawasawa na neno lake, awafanikishe katika maisha yao ya kimahusiano na kiuchumi.
Na jambo la nne ni Mungu aendelee kumtumia Pastor Peter John anapoendelea kutuhudumia na watu wamuone Mungu kupitia semina hizi. Karibu Marco na Mrs. Songo kwa maombi.
Basi tuombe. Baba yetu na Mungu wetu mtakatifu, tuna kila sababu ya kushukuru wewe katika wasaa huu. Asante kwa neema yako, asante kwa baraka zako, asante kwa yote ambayo umetutendea katika maisha yetu. Tunakushukuru hata kwa kutupatia juma hili zuri ili tuweze kujifunza yaliyo maagizo yatokayo kwako. Tunakushukuru kwa namna ya pekee jinsi ambavyo unaendelea kumtumia mtumishi wako Pastor Peter John ili kuweza kutoa ujumbe ambao Bwana umekusudia tuweze kuupata kama kanisa na jamii ya chuo kikuu. Tunaendelea kumwombea na kumweka mikononi mwako, ukamsaidie ili ujumbe ambao umekusudia sisi washiriki na marafiki zetu tuweze kuupata. Basi Mungu wetu wa mbinguni akaweze kuutoa sawasawa na vile ambavyo unahitaji tusikie. Lakini katika wasaa huu wa jioni umetufundisha neno zuri. Tafadhali Yesu, tunakuomba neno hili likaweze kubadilisha maisha yetu kwa namna ambavyo tunaishi katika familia zetu. Bwana ukaweze kubadilisha maisha yetu. Lakini kwa namna ya pekee tunajiweka mikononi mwako sisi vijana ambao bado hatujawa na familia. Ee Mungu wetu wa mbinguni, tusaidie kuwa waadilifu, tusaidie kuwa waaminifu, tusaidie kuishi sawasawa na vile ambavyo unatuelekeza, ili hata itakapofika wewe muda ambao Bwana umepanga tuweze kuwa na familia, basi tukaweze kuwa na familia zenye furaha, tukaweze kuwa na familia zenye amani ndani yake, lakini familia ambazo zitakuwa kama mbingu ndogo kama ambavyo Bwana umesema katika neno lako. Tunakushukuru kwa sababu utafanya hivyo tunapokuwa tunakutegemea wewe, kwa maana hujawahi kushindwa. Tusaidie pia katika maisha yetu ya kiroho ili tukaweze kukaribia wewe kila siku kunapokucha, ukatuvute na kutusogeza karibu na wewe, ili hata kama majaribu yanapokuja kwetu, Bwana ukatukumbushe ya kwamba wewe uko pamoja nasi ukitusaidia katika kushinda majaribu hayo. Tusaidie katika hali za kiuchumi, lakini zaidi tunaomba juma hili likaweze kubadilisha maisha yetu na tukaweze kusogezwa karibu na wewe, ili hata katika mahusiano ambayo yalikuwa yamevunjika, basi Bwana ukaweze kuyarejesha, na hayo yote yakafanyike chini ya utukufu wa jina lako. Tunaamini utaendelea kumtumia mtumishi wako pia ili kuleta ujumbe ambao umekusudia tuweze kuupokea. Mapenzi yako yatimizwe, tunaomba haya kupitia jina lako Yesu. Amen.
Tuombe. Asante Baba mbinguni kwa jinsi ambavyo unaendelea kuwa pamoja nasi. Kwa namna pekee jioni ya leo tunawakabidhi mikononi mwako wanandoa, ndoa, familia mbalimbali ziweze amani na upendo wako uweze kutawala. Baba wa mbinguni, tunakusihi endelea kuwa pamoja nasi, ukitufundishe siku kwa siku tuweze kusonga mbele. Tunajikabidhi mikononi mwako jioni hii, tunaomba na kushukuru ni katika jina la Yesu, amina. Na nachukua nafasi hii kuwakaribisha wageni wote ambao waweza kujoin pamoja nasi katika kipindi hiki. Karibuni sana.
Amina.
Na.